Wa Taveta anajulikana kama Kazungu Charo akijaribu tu kutuliza wale waandamanaji. Na tukisalia katika pwani ya Kenya ni kwamba kwa miaka mingi sasa barabara ya Malindi kwenda Mtangani imekuwa kero kwa wakazi kwa sababu ya ubovu wake. Serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia imeanza ujenzi wa barabara hiyo kwa gharama ya shilingi milioni 67. Hata hivyo, ujenzi huo umesitishwa na mahakama kutokana na mzozo wa mbinu za ujenzi.
Ndoto ya wakazi wa eneo hilo ya kupata barabara nzuri huenda isitimie hivi karibuni baada ya wadau wa sekta ya biashara mjini Malindi chini ya mwavuli wa muungano wa wafanyabiashara wa Malindi kusitisha mradi huo kupitia amri ya mahakama.
When there was an advertisement of the tender, the tender that came out was one for a bitumen finish. My clients were unhappy with that, and they wondered why there was a change, because we all know that because of the terrain that we have here, bitumen roads do not last. We know that, on the other hand, cabro finished roads are much more stable and they last longer.
Lakini inaonekana katika mazungumzo yetu na wale wanahusika, hii barabara bado wanataka kuifanya imalizike kwa lami, ambayo si sawa kwa jiji letu hili la Malindi, kama tunataka tuliendeleze liwe jiji bora. Kwa hivyo baada ya kuwa hakupenda kusikiliza mawaidha yetu, tumeamua kwenda kotini kusimamisha huo ujenzi wa barabara ili ifanye kwa njia bora, si kwa manufaa yetu sisi leo, bali kwa vizazi vijavyo kesho kutwa.
Wadau hao kupitia amri hiyo ya mahakama wanadai kuwa barabara hiyo ilifaa kujengwa kwa vigae, yani cabros, badala ya lami.
Kulikuwa na hii barabara inayojengwa kutoka Barclays Bank kwenda kule prison. Tuliongea na wale wanaojenga na tukaomba serikali ya county government ya Kilifi ili pamoja na Municipal Board ya Malindi ili watapokuwa wanajenga ile barabara, ile barabara imalizike kwa cabro work, kwa sababu barabara nyingi za Malindi zimemalizika na cabro work na zimedumu kwa muda mrefu. Hata ukaangalia ile Malindi town, barabara zilizofanywa tangu wakati wa Mheshimiwa Gideon Mung'aro alipokuwa ni meya bado zimedumu mpaka leo.
Ni kutokana na hatua hiyo ambapo wakazi wa wadi ya Sabaki na Malindi mjini wamejitokeza kwa maandamano ya amani wakitaka mradi huo kuendelea kama ilivyopangwa.
Kama tumepata msaada kama huu ni tushukuru, lakini sio mtu mwingine aingilie kati na aanze kuharibu ati mpaka ifanywe ya Kabros. Kwani huyu ambaye anasema barabara hii tengenezwa ya Kabros alikuwa wapi? Sasa alikuwa hapa Malindi. Sasa kama alikuwa hapa Malindi na alikuwa aona wazi kwamba hii barabara ni mbovu, alichukua hatua gani? Na tunajua yuko na uwezo fulani, ni tajiri huyu ambaye anapiga makelele kule kotini. Kwa nini alikuwa hawezi kuchukua hatua huyo mwenyewe ya kuweza kuitengeneza hii barabara?
Wa Magarini wanapata tabu na wamekubali kuweka barabara. Tunataka wale ambao wanajiita business community watulie. Sisi tuko na shida chungu mzima, sio hiyo barabara peke yake, hizo pia wanaweza tatua. Watoto tuko nao hawaendi shule, kwa hiyo wao washike njia nyingine, kama World Bank wamechukua njia nyingine. Hii barabara tunataka lami kwa sababu ilikuwa ishapitishwa iwe lami. Yule ambaye anajisikia isiwe lami, tutampatia barabara nyingine. Tuko na barabara ambazo zinapita karibu kando na airport. Hiyo barabara ni mbaya, haipitiki. Kama ni kabro aenda tuwekee.
Wakazi hao wakiwemo wawakilishi wadi mbalimbali wa kaunti ndogo ya Malindi wameshikilia kuwa barabara hiyo sharti ijengwe ili kunufaisha wakazi wa Malindi.
Sisi kama viongozi ambao tulichaguliwa na wananchi hapa Malindi, Sabaki na Malindi, kama wangelikuwa wana issues za kuhusu utekelezaji wa hii barabara, walikuwa watuite sisi tukae kwa meza, manake sisi tumefanya public participation na wananchi wenyewe wakakubali hii barabara itengenezwe na lami.
Toka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.